Watu wote wazuri, watu wote wazuri. Kwa hiyo kati ya hao mpaka upate ile ya waliopo inakuwa ni kama. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utawala Bora, Mathias Chikawe. Waziri wa Nchi Mahusiano na Uratibu, Stephen Wasira. Waziri wa Nchi Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Hawa Ghasia. Ofisi ya Makamu wa Rais, mawaziri wawili kama walivyo sasa. Waziri anashughulikia Muungano ni Samia Suluhu Hassan. Waziri wa Nchi Mazingira, Dr. Terezia Luoga Hovisa. Ofisi ya Waziri Mkuu, Waziri wa Nchi wa Sera, Uratibu na Bunge ni William Lukuvi. Waziri wa Nchi Uwekezaji na Uwezeshaji, Maria Nagu. Waziri wa Nchi Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, George Mkuchika. Naibu Waziri Tawala za Mikoa, Aggrey Mwanri. Naibu Waziri wa Elimu, Masuala ya Elimu, Kassim Majaliwa. Waziri wa Fedha, Mustafa Nkulo. Naibu Waziri Gregory Teu. Naibu Waziri mwingine Pereira Amesilima. Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Shamsi Vuai Nahodha. Naibu Waziri Balozi Hamis Swed Kagasheki. Waziri wa Katiba na Sheria, Selina Kombani. Waziri wa Mambo ya Nje, Bernard Membe. Naibu Waziri Mahadhi Juma Mahadhi. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Waziri wa Maendeleo ya Mifugo, Dr. Mathayo David Mathayo. Naibu Waziri Benedict Ole Nangoro. Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Naibu Waziri Charles Kitwanga maarufu Mawe Matatu. Jamaa bwana kwenye kampeni yake alipiga kauli mbiu ya mawe matatu, basi kila ukipita mahali wamepanga mawe matatu. Kwa basi ikawa maarufu. Sasa ukimtaja Charles Kitwanga umpate, lakini ukimtaja mawe matatu anapatikana. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Profesa Anna Tibaijuka. Naibu Waziri Goodluck Ole Medeye. Maliasili na Utalii, Ezekiel Maige waziri, haina naibu waziri. Wizara ya Nishati na Madini, Waziri William Mganga Ngeleja. Naibu Waziri Adam Kigoma Ali Malima. Waziri wa Ujenzi, ndio mabadiliko mengine nimesahau. Na mabadiliko mengine makubwa tulifanya ni kwenye serikali ni kuigawa wizara ya miundombinu kubwa mno. Wakati huo kubana maana kelele za serikali kubwa mno, tukawa tukaziunganisha tukaita wizara ya miundombinu, lakini kila mtu pale yuko hoi. Waziri yuko hoi, katibu mkuu yuko hoi, na mambo yanakuwa magumu kwenda. Kwa hiyo tumegawa hii kwenye wizara mbili. Wizara moja ya ujenzi itashughulika na barabara na viwanja vya ndege. Wizara nyingine ya uchukuzi itashughulika na reli, bandari, usafiri wa majini. Wizara moja, waziri wa ujenzi John Pombe Magufuli. Naibu waziri Harrison Mwakyembe. Waziri wa uchukuzi Omari Nundu. Naibu waziri Athmani Mfutakamba. Wizara ya Viwanda na Biashara, waziri Dr. Cyril Chami. Naibu waziri Lazaro Nyalandu. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Dr. Shukuru Kawambwa. Naibu waziri Filipo Mulugo.
Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Haji Hussein Mpanda. Naibu Waziri Dr. Lucy Nkia. Wizara ya Kazi, Wizara ya Kazi na Ajira, Gaudensia Kabaka. Naibu Waziri Makongoro Mahanga. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Sofia Simba, Waziri. Naibu Waziri Umi Ali Mwalimu. Elimu, Habari, Vijana na Michezo, Waziri Emmanuel John Nchimbi. Naibu Waziri Dr. Fenella Mukangara. Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Samuel John Sitta. Naibu Waziri Dr. Abdalla Juma Abdalla. Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika, Profesa Jumanne Maghembe. Naibu Waziri Christopher Chiza. Wizara ya Maji, Profesa Mark James Mwandosya. Naibu Waziri Engineer Gerson Lwenge. Nawashukuruni sana, asanteni sana, watawagawia nakala.
Na mtazamaji wa hii ndio shughuli ya kawaida Tanzania ilikuwa tunasubiri ndicho hicho kile ambacho wananchi wamekuwa na.